Tuendelee na SemaNaCitizen tukirudi kwenye mahojiano yetu hapa studioni, lakini kabla ya kuendelea ni kwamba tunarudi tena kwake Evans Asiba huko Nakuru, kwani mawasiliano yaliweza kukatika hapo awali alipokuwa akiendelea na mazungumzo.
Babu, ulivyosema dhahiri kwamba hapo awali kulikuwa na hitilafu za kimtambo na sasa hivi naona mambo yako shwari, na tunajiunga na yule aliyekuwa akizungumza akituambia tu pengine zile changamoto kazi zipo za kuweza mtoto zile stakabadhi zake za kuzaliwa kuandikwa kwamba ni mtoto wa kupanga au yule amekuwa adopted, na alikuwa anatuambia tu vile hali ilivyo kufikia sasa hivi. Hebu tukiendelea na mazungumzo yetu kabla ya kukatika hali za kimtambo, hebu tuambie shughuli hiyo ni vipi na unafikiria mambo shwari sasa hivi?
Nafikiri ya kwamba kwa vile tulikuwa na sheria ambayo ilikuwa ni dhabiti kuhusu jinsi ya kupata cheti, maana lazima upitie katika kisheria, upitie katika adoption agency, upitie katika koti kabla hujapewa huyo mtoto kama kuwa mtoto wako, maana kabla ya hapo huyo mtoto si wako. Kwa hivyo mzazi yule ambaye tu amepitia kisheria mpaka akamaliza kotini ndiye anapewa cheti cha kusema kwamba huyo ni mtoto wako, na ndipo hapo unachukua hicho cheti cha kotini unaenda kule kwa Attorney General's Chamber. Kule ndiko sasa unaanza ile mpangilio wa kuweza kupata cheti cha kuzaliwa upya cha huyo mtoto wako ambayo kitakuwa na majina ya wazazi wapya.
Kwa hivyo siku hizi kumeondolewa hiyo hali ya kuweza kuweka kwamba mtoto amekuwa yule wa kupanga, si wako yule wa damu au yule wa biological.
Mtoto, hakuna mtoto wa kupangwa, kwa sababu hawa watoto wanapoingia katika jamii, huyu mtoto atakuwa na haki kama watoto wengine wako wote kama ulizaa kibiolojia. Kwa hivyo huyu mtoto anachukua ile jukumu la kuwa mtoto kamili, na wala huwezi kumbagua kwa njia yeyote ya kwamba yeye ni mtoto wa hali nyingine, bali atakuwa tu katika kile kikundi chote cha watoto wako.
Tunajua kwamba umeweza kutuambia kwamba wako uliweza kumchukua akiwa na mwaka mmoja na miezi kaa 8 hivi.
Ndio.
Na akiwa mtoto, wakati huo alikuwa mtoto mchanga hangeweza kujitambua kwa njia yote, lakini sasa hivi ana miaka 16.
Ndio.
Ni wakati gani mwafaka wa kuweza kumwambia kwamba wewe si mtoto, wewe ni mtoto wangu ndio, ingawaje ni yule wa kupanga? Ni wakati gani hasa na ni vipi unaweza kumwambia mambo kama hayo?
Nafikiri hapa kwa ajili wanasema katika Kiingereza ni ile disclosure. Wakati gani unaanza kumwelezea mtoto? Kwa sababu ni mtoto, lazima habari ambayo atafahamishwa ilingane na umri wake. Na hata watoto wakizaliwa kibiolojia, kila mtoto unapomzaa huwa na historia yake. Watoto wote hawazaliwi kwa hali moja, labda mwingine alimsumbua mama wakati wa kuzaliwa, hivyo hiyo ni historia pia mtoto atataka kujua hata akiwa mtoto wa kibiolojia. Kwa hivyo tukifikia mtoto huyu ambaye analetwa katika jamii kupitia kwa njia hii ya adoption, pia huyu mtoto ana haki ya kuelezewa na kujua hali yake tangu alipozaliwa. Kwa hivyo unaanza mapema. Watu wanasema ya kwamba the early bird catches the worm. Ukitaka usiwe na shida hapo siku za usoni, ni vizuri uanze jambo hili na huyu mtoto kulingana na umri wake. Labda akiwa kama miaka 5 hivi, aweze kujua tu jambo hili ya kwamba nilikuwa adopted, nilipendwa na huyu mama na nikaenda na huyu baba na wakakuja na wakanichukua katika children's home. Hiyo itakuwa tu ndio labda hali ambayo anaweza kujua hali yake kufikia hapo, lakini atakapoendelea katika umri atafichuliwa mambo zaidi na zaidi, ili anapofika miaka 16, 18 amejua ukweli wa mambo yote.
Na pengine hebu tuambie, ukiwa nyumbani na watoto wako wote wale wanne na huyu wakiwa watano, kuna ile hali pengine anaweza kuwa mmekaa pamoja akaanza kufikiria kwamba pengine ile hali ya kutengwa au kwa njia yote, na watoto wale wengine wanne kawa wanaweza kumbagua akasema kwamba huyu si mtoto wetu yule wa damu.
Ndio. Ndio. Yes.
Mambo kama hayo, wewe kama mzazi ni unakabiliana nayo vipi?
Nafikiri wakati unapochukua huyu mtoto katika jamii yako, muwe mumeamua ya kwamba hamtambagua kamwe, kwa sababu hata sheria hairuhusu mbague kwa njia yoyote. Kwa hivyo huyu mtoto anapoingia katika jamii, ukiwa na watoto wengine, ndipo nilisema hapo mwanzoni ya kwamba tulihusisha watoto wetu, hata wao wakawa na mjadala.
Hata wao wenyewe wakasema kwamba vile tuna dada mmoja na sisi ni wavulana watatu, tunataka tuwe na dada mwingine. Hali sisi wazazi tulikuwa tushajua moyoni ya kwamba tuna haja ya kumsaidia na kumchukua mtoto mwingine katika jamii yetu, na ndipo tukamchukua huyu msichana. Kwa hivyo vile unavyomlea mtoto huyu, upendo uwe ni sawa. Wewe shida itakuwa kwako wewe mzazi. Nyinyi wazazi mkionyesha hali yeyote ya kwamba huyu mtoto ni tofauti, maana hata kumtia nidhamu, usije ukakosa kumtia nidhamu kwa sababu haukumzaa kibiolojia. Achukuliwe tu awekwe katika kapu lile la watoto wengine, na hali ambayo unayoipitia katika kuwalea hao watoto wengine ndio hiyo hiyo hali umlee huyu mtoto.
Hebu tuambie katika swali pengine ile la mwisho, tukiwa katika hapa tunajua tulikuwa ni makazi yale ya kuweza kuwa na watoto kaa hao.
Ndio. Ndio.
Hali hiyo umeweza kushuhudia wale watoto wengine wakichukuliwa au pengine wakaja wakasema oh, kule nilikoenda nikateswa, akakuwa na ile hali ya kutaka kurejea katika mali kama hapa, akasema hapa heri nikuwe hapa niko sawa.
Kwa wale kutesa wamekuwa ni wachache sana. Katika wakati ule nimefanya na huduma hii ya New Life Home Trust, watoto wale ambao wanaletwa ati labda amekuwa na shida kule alikoenda, hiyo inakuwa ni nadra sana. Utapata ni kwa sababu ya ile ukaguzi ambao mtu anayopitia, mzazi anayopitia. Akiwa amepitia kwa njia ambayo ni halali, huyo mzazi amechunguzwa, Adoption Society imefika nyumbani kwake na imethibitisha kwamba huyu mzazi anaishi katika labda ndoa au maisha ambayo inaweza kumlea huyu mtoto. Lakini wanadamu ni wanadamu. Kuna mmoja au wawili watatu kati ya watoto labda 100, utapata wawili hivi hawapati malazi mazuri walipoenda. Wao ni wachache, na hiyo huwa inachukuliwa na ile Adoption Society kufuatilia kule mtoto huyo alikoenda, na kama kuna shida yoyote huwa wanajaribu kusaidia huyo mtoto, maana mtoto huyo utakuwa umevunja sheria ukimbagua, na unaweza chukuliwa hatua kotini kama mzazi yeyote ambaye hamlei mtoto vizuri.
Tunapomalizia, hebu tuambie mwito kwako ni upi hasa kwa wale waliochukua watoto wanaokaa nao wakawachukua kawa wao, na pengine kwa hali moja au nyingine hawachukuli hawalei kawa watoto wale wao wale wengine wao, na pia kwa wale watoto ambao wamechukuliwa, ni lipi unaweza kuambia pengine lile tu kuwapa nasaha kae yule ambaye ana tajriba katika swala hili?
Yes. Kwangu mimi ninaona ya kwamba shida hii tuliyo nayo nchini ni shida ambayo tunaweza kutatua. Nchi ikiamua inaweza kutatua hata tusiwe na watoto katika children homes. Ni ile hali ya hata wanyama, wewe unajua wanyama, hakuna mnyama anaweza kaa abandoned. Hata simba anapokufa mmoja, wengine wanachukua watoto wao, wanawalea kama watoto wao, wanawakuza, wanakuwa watu wazima. Sasa sisi kama wanadamu ambao tuna akili kuliko wanyama, ikiwa wanyama wanaweza tenda hivyo, basi sisi kama wanadamu, ningewasihi wa Kenya ya kwamba wajitolee. Kama una uwezo wa kumlea mtoto mwingine, Mungu amekujalia mali, amekujalia hali ambayo unaweza kumlea mtoto. Yule mkulima, ikiwa yule mkulima kule mashinani, mashambani, anachukua mtoto anamlea mpaka anapita, anaingia university, anakuwa mtu mzima. Je, wewe jiulize ya kwamba mimi kama ni vipi watoto wawe katika maboma ya watoto na hali nina uwezo wa kumlea mtoto mwingine. Hiyo itatusaidia kama nchi kusonga mbele na kuhakikisha ya kwamba hawa watoto hawakai katika children's home, wanaingia katika jamii.
Na pia kuna ile hali fikra au dhana ile ya kusema kwamba wale watoto au yule anayeenda kuchukua mtoto au yule wa kupanga ni yule mwenye hana uwezo pengine wa kuweza kupata mtoto wale wake ule wake wa damu. Ni lipi unalo?
Vile nimesema ya kwamba ile hali ya kuadopt mtoto sio mali. Maana hakuna mtu tunavyojua ya kwamba hakuna mtu huamua ya kwamba mimi ni maskini siwezi kuzaa. Uzazi ni maskini na tajiri, wote wanazaa, wote wanalea. Ile jukumu lilo nalo ni kulea. Maana kuzaa sio kazi, wahenga wanasema kulea ndiyo kazi. Na hapa tukifikia adoption, sio ya kwamba yule aliyemzaa, ndio sababu sheria huwa inatoa ule uwezo na haki kutoka kwa mzazi aliyemzaa mtoto, wakaweka kwa yule mzazi ambaye amekubali kumlea.
Kwa hivyo kulea ndio jambo muhimu, na kwa hivyo ningesihi tu Wakenya wenzangu ya kwamba sio kwa mali ulio nayo itakufanya ulee mtoto. Hata ukiwa na kidogo lakini una moyo wa kulea, unaweza kusaidia mtoto mmoja huyo. Na vile Biblia inasema kwamba ukimlea mtoto maskini kama huyo aliyetoka katika hali hiyo, wewe ni kama mtu unayemkopesha Mungu, na Mungu hawezi kulala na deni.
Babu, vile ulivyosikia, huyo ni John Ondecha ambaye ni mmoja kwa wale ambao wameweza kuchukua mtoto na akaweza kukaa naye. Anasema kwamba alimchukua akiwa mwaka mmoja na miezi 8, na sasa hivi tunapozungumza ako na miaka 16. Hiyo ni ishara kwamba amekaa naye kwa muda na ameweza kumzoma na kujua kwamba ni mtoto wa aina gani, na pia akiweza tu kutilia mkazo swala kwamba mtu anapochukua mtoto sio ishara kwamba yeye ni tasa au ni ngumba hawezi kupata mtoto, ila ni ile hali tu ya kuwa na utu na kusema kwamba huyu ni mtoto kaa yule mwingine wangu. Kutoka jimbo la Nakuru na kurudisha kwako studio ili tuweze kupata mengi kuhusiana na mada hii ya leo. Kwako Babu.
Naam, huyo ni Evans Asiba kutoka Nakuru akizungumza hapo na Bwana John Ondeche ambaye yeye pia ni adoptive parent kutoka huko, kama vile alivyo hapa studioni Corazon Makumbi ambaye pia na yeye ni adoptive parent ambaye tumezungumza naye mengi kutoka wakati tumeanza mjadala huu. Mwanahamisi, naarifiwa kwamba kuna SMS ambazo zimeweza kuingia, umeweza kuzipata, labda tuarifu.
Naam Babu, bila shaka watu wana mengi hapa wanataka kujua kuhusiana na taratibu hizo za kuweza kupanga watoto kama ulivyosema. Kuna huyu anajiita Lazarus kutoka Kisii. Anasema tuko na vijana watatu wa kiume. Tulienda Kisii Children's Home tukihitaji mtoto wa kike, lakini wakatoa masharti mengi, si good conduct, si title deed na mengine mengi. Advice. Bila shaka huyu anataka ushauri kutoka kwa wakili. Na huyu mwingine anauliza, je, waweza kunyonyesha mtoto wa kupanga? Ni vipi unakabiliana na changamoto za kumpa nidhamu mtoto? Unaweza kunyang'anywa mtoto wako uliyepangisha? Hayo ni maswali mengi hayo kutoka kwa mtu mmoja. Natumai Babu unayaandika chini. Mwingine anasema huyo huyo mtoto wa kupanga anaweza kukataa wazazi wa kupanga baada ya kuwasilishwa kotini, na kuna malipo yoyote tangu mwanzo mpaka mwisho wa kupangisha mtoto? Maswali mengi hayo kutoka kwa mtu mmoja. Babu, kwako tuweze kupata majibu, manake bila shaka kuna wengi tu ambao wanataka kujua mengi kuhusiana na taratibu hizo za kupanga mtoto.
Naam, wakili, kama ulivyosikia hapo kwamba yule wa kwanza anauliza kuhusu iwapo asema alipewa masharti mengi. Aliulizwa title deed, good conduct, ambapo nafikiri ni maswala tulikuwa tumeshazungumzia kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo vinahitajiwa ama vinahitajika kufanywa na mzazi ambaye anataka kupanga mtoto kabla aweze kupewa mtoto
Na haya masharti yote ni ku protect ule mtoto ambaye atakuja kwa boma yenu.
yule mtoto, naam,
Kwa hivyo si lazima uwe tajiri, lakini lazima uwe na financial stability. Lazima ionekane kwamba utaweza kumlea huyu mtoto.
kumlea huyo mtoto, naam,
Good conduct lazima, kwa sababu lazima uoneshane kwamba haujafanya uhalifu ambao labda ni uhalifu dhidi ya watoto.
yule mtoto
Lazima uoneshane kwamba uko tayari, ni ku protect watoto. Isiwe ati kila mtu yeyote anaweza enda kwa children's home akachukua mtoto.
akachukua tu mtoto.
Lazima uoneshane kwamba uko tayari na wewe ni mtu ambaye unaweza kuchukua hiyo jukumu, kwa sababu ni jukumu kubwa.
Ni jukumu kubwa kulea mtoto, naam. Na mmoja huyo ameuliza hapa, hakusema jina lake, je, kuna malipo yote kuadopt mtoto?
Adoption agency huwa zina malipo ambayo serikali imewaambia mlipishe pesa fulani, na pia wakili pia kuna pesa ya legal fees, na pia kotini kuna court fees, lakini si pesa ambazo ni zinaweza, it's not overwhelming fees ya kuzuia ya ndio.
Kuzuia mtu kuweza kuadopt mtoto. Naam. Naam, Mwanahamisi, nafikiri kuna SMS nyingine.
Ni ile ile Babu kama nilokuwa nimekusomea hapo awali. Na huyu anauliza, je, anaweza kumnyonyesha mtoto wa kupanga? Nadhani tulijibu hilo mwanzo.
Na mambo ya kunyonya, naam. Corazon, naam. Hiyo utajibu Corazon kwa sababu wewe ndiye mzazi.
Ndio, unaweza kunyonyesha. Unaweza kunyonyesha.
Wewe ulimnyonyesha Tamasha?
Sikumnyonyesha Tamasha.
Hukumnyonyesha? Alikuwa ananyonya nini? Kwa sababu wakati
Alikuwa yatumia formula.
umri ulivyomchukua nadhani alikuwa mdogo.
Alikuwa yatumia formula.
Mhm.
Na vile alivyokuwa, nilimchukua akiwa miezi 6, kwa hivyo ndo alikuwa anaanza kumpa chakula.
Na
So tulikunywa formula na chakula, akaanza kula.
aha. Na chakula. Aha.
Lakini unaweza, kama una uwezo, watu wengine wanaona kidogo ni ngumu, wengine wako willing kunyonyesha.
Mm. Mm.
Manake marafiki zangu walikuwa wananiuliza kama nitanyonyesha. Nikamwambia, have not thought about it.
Mm.
Lakini kuna wale ambao wananyonyesha, which is important.
Mm. Wanaweza.
Kama unaweza, sawa, unaweza kunyonyesha.
Mm. Mhm.
Mimi bado nina swali hapa.
Mhm.
Nakumbuka kuna wakati tukiwa shule kuna msichana ambaye tulikuwa tunasoma naye. Yule msichana alikuwa yeye ni nimesema ni wakupangishwa.
Wakupangishwa na.
Wakupangishwa. Lakini baadaye tukaja kujua kwamba yule mtoto alikuwa katika ile familia na kisha baadaye akaja akawa na mahusiano na mmoja wa wale ambao watoto wa ile nyumba. Je, ni sawa kisheria mwanzo na pengine kimaadili, wewe kama mzazi ungeichukulia namna gani iwapo itatokea kwako kwamba una mtoto umempangisha kisha baadaye akaja akawa na uhusiano na mmoja wa watoto wako?
Kisheria vile naweza kusema ni kwamba hairuhusiwi, haikubaliwi, kwa sababu mtoto akiwa adopted kwa hiyo family ni mtoto wa hiyo family. Kwa hivyo hawa watoto wengine ni dada na ndugu. Hata baba, mzazi mama ama baba akikufa kwa urithi ako sawa na wale watoto wa kibiolojia wa hiyo family.
Uko sawa na wale wengine na.
Ukiangalia sheria za hata za ndoa, hairuhusiwi kuoa mtu ambaye ameasilishwa kwa familia yenu. Kwa hivyo hiyo huwa haikubaliki kisheria. Ni kama tu ni mtoto wa kibiolojia kwa hiyo family.
Mhm.
Okay, na katika hizi harakati za kupeana nidhamu, maanake katika lile swali ambalo lilikuwa tumeliuliza hapo awali, kuna anataka kujua, je, ni taratibu zipi ambazo mtu anastahili kuchukua, na alikuwa anauliza unaweza kumwadhibu vipi huyu mtoto ambaye umempangisha? Maanake tunajua kwamba mtoto ambaye umemzaa mwenyewe una uhuru wa kufanya vile unavyotaka. Iwapo unaona anakiuka mipaka, kuna ile namna ambayo unaweza kumchukulia. Je, huyu ambaye umempangisha, kuna taratibu zozote ambazo zinastahili kufuatwa kulingana na sheria, ama utakuwa unakaa naye tu kama mtoto wako ambaye umemzaa?
Huyu mtoto kama tulivyosema pale mwanzoni amewasilishwa katika hii familia. Kwa hivyo yeye na wale wengine wa biolojia hakuna tofauti. So vile ambavyo utamwadhibu huyu wa biolojia ulimzaa wewe, hivyo hivyo ndivyo utakavyo mwadhibu.
Mwadhibu na mwingine.
Maanake ukiwa adhibu tofauti ama ukiwabeba tofauti, pia yeye ataona yeye ni tofauti, na pia wale wengine wataona huyu mwingine pia ni tofauti. Lakini the fact that wote ni watoto, hakuna, na wakifika nyumbani hakuna wa kupangishwa, hakuna wa kuzaliwa, wote ni watoto wako.
Ni watoto nao.
So vile ambavyo utamlea huyu mwingine ambao ulimzaa, hivyo hivyo ndo unafaa kumlea huyu mwingine.
Na sijui kama wakili alikuwa amelijibu hili kuhusiana na malipo babu.
Na wakili alikuwa amenijibu.
Lakini tu kwa faida ya huyu mtazamaji anauliza, je, kuna malipo yoyote tangu mwanzo mpaka mwisho kupangisha? Na pia tungependa kujua malipo yale ukishayalipa mara ya kwanza, ni hivyo umekabidhiwa mtoto ama kuna baadaye unarudi tena unaambiwa kuna ada fulani unastahili kutoa?
Hakuna ada. Ukishamaliza adoption agency, fees za adoption agency na fees za legal fees, hakuna malipo ingine. Huyu mtoto ni kama wako wa kibiolojia. Ni vile hospitali ukishapata mtoto kwa hospitali huwa wakuji birthday ya kwanza wanasema unakumbuka ulipata hapa second birthday wanakuja.
Wania.
I mean, process ikiisha ni vile process inaisha, you walk out of the hospital with the baby, ni hiyo process umemaliza.
Mhm. Mhm. Naam, tuzungumzie, nafikiri itakuwa ni tukifunga wakili pamoja na Corazon hapa.
Okay.
Kuna vyeti ambavyo mzazi wa kupanga anastahili kuwa navyo.
Kabla niseme nieleze juu ya vyeti vile kuna katika hiyo swali kuna mtu alikuwa ameuliza unaweza kunyang'anywa mtoto wako wa kuwasilisha, na the answer is hauwezi kunyang'anywa. Unaweza kunyang'anywa mtoto wako wa kuwasilishwa vile unavyoweza kunyang'anywa mtoto wako wa kibiolojia. Ukishafanya adoption process, umemaliza kotini, umepatiwa adoption order na koti, Process ya kukunyang'anya ni kama ile process tu ya kukunyang'anya mtoto wako wa kibiolojia. Kama umemtesa ama umefanya kitu fulani, process itakuwa tu sawa. Hakuna mtu ambaye atakuja, hata children's officer, hata serikali, hata koti, hakuna mtu ambaye anaweza kuja tu kusema kwamba huyu ni wa adoption atamchukua. Hata kama mtoto anachukuliwa, atachukuliwa tu vile mtoto wa kibiolojia anachukuliwa.
Ambapo anachukuliwa
Kwa hivyo lazima children officer akuje, aandikishe report, aambie koti, there is a process, na ile process ni kama tu ile ya mtoto wa kibiolojia. Na swali lingine ambalo limeulizwa ni kwamba mtoto wa kuasilishwa anaweza kukataa wazazi, anaweza kukataa wazazi wake. Vile huwezi hata saa hii vile hauwezi kukataa wazazi wako wa biological parents.
wazazi wako, naam.
Ni hivyo hivyo unaweza wakana, unaweza waambia vile mimi si mzazi wako tena, lakini bado ni mzazi wako.
Ni mzazi wako, naam.
Kwa hivyo kisheria huyu ni mzazi wako. Hata shida ikikuja katika ndoa, watu waachane, tuseme watu waachane, mmoja hizi sema huyu mtoto ilikuwa idea yako kuwasilisha, mimi huyu si wangu. Mtaenda tu kotini, mtaongea mambo ya vile mtaangalia mtoto kama mtoto wa kibiolojia, kwa sababu uko na parental responsibility na lazima huyu mtoto aangaliwe na apatiwe zile mambo, zile vitu ambavyo anahitaji kama chakula, kama mtoto mwingine shule, lazima mtaamua ni nani atamlipia shule, ni nani atampatia chakula, ni nani atamnunulia mavazi, hospitali akiwa mgonjwa.
Ambazo anahitaji kama mtoto mwingine, naam.
Ni vile vile tu kama biological children. Vile vile mtoto hauwezi kama kuseme kutalaka. Ukishamaliza adoption process, huwezi kutaliki mtoto wako wa adoption. Utaendelea tu kama vile mzazi wako. Mnaweza kuambiana maneno, mzazi wako anaweza kukukana, aseme wewe si wake, lakini bado wewe ni mtoto wake.
Lakini bado ni mtoto wao, naam.
Lakini nikishasema hivyo basi naweza sema kwamba documents, mkimaliza kotini, koti huwa inapatiana adoption order. Na hiyo ndio mwisho. Sasa huyo ni mtoto wako ama ni mtoto wenu. Alafu after adoption order kuna document inaitwa adoption certificate ambayo inatoka Sheria House. Wanaweka hizo details za adoption kwa Adopted Children's Register na unapata adoption certificate. Alafu kama 2012 koti iliamua kwa muda mrefu kulikuwa na shida, unapata tu adoption certificate, hakuna birth certificate. Kwa hivyo mtoto ako na ile adoption certificate ambayo wazazi hawajulikani, kama tuseme alipatikana pahali, father's name XXX, mother's name XXX, hajulikani, alafu ako na adoption certificate. Ukienda kwa bank ukiitishwa birth certificate unasema niko tu na adoption certificate, hapo unapata shida.
Ndio, naam.
Ukienda shuleni, shule zingine zina accept, shule zingine zinakataa, ama hata wakikubali, unafikiria, unasikia watu wamebaki wakisemezana kwamba kumbe huyo si mtoto wake.
Zinakataa. Huyu si mtoto wake.
Sasa kama 2012 kuna shirika lilienda kotini likasema hii ni ubaguzi kwa watoto ambao wameasilishwa, na koti, High Court ikaamua kwamba hata hao watoto wanahitaji kuwa na birth certificate ambayo ina majina ya wazazi wao ambao wamewawasilisha. Kwa hivyo kwa sasa ukishapata adoption certificate, after that unaenda unapata birth certificate, na utapata birth certificate ambayo iko na mama na baba wa kuwasilisha na majina na ile jina mpya mmempatia, na uko na birth certificate.
Birth certificate ya mtoto, naam. Na majina.
Na ni muhimu sana especially kwa saa hii. Unajua kuna hiyo system ya shule, kuna ile inaitwa I think NEMIS.
Kwamba lazima uende na hizo certificate, naam.
Lazima uende na birth certificate, lazima uweke. Kwa hivyo hiyo mambo ya ubaguzi kwamba huyu ana adoption certificate, bank, shule, passport, kila pahali unapatiana adoption certificate.
Kila mahali, naam.
Kwa sasa kuna watu wengine ambao wanasema ni sawa, ni sawa nitaka tu na adoption certificate, lakini ukitaka kuna avenue ya kuchukua pia birth certificate, mtoto awe na vyeti kama wale watoto wengine.
Kama wale watoto wengine. Corazon, wewe unavyo vyeti vya kuzaliwa vya Tamasha?
Bado, manake tumeanza process, amekuja nyumbani mwaka huu, kwa hivyo sasa ndo tumeanza hiyo process ya kotini ambayo anaongea juu yake. So tukimaliza hiyo ndo hizo documents tutapewa.
Mtatafuta.
Ndio.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen, mada yetu ya leo ikiwa ni kuhusu watoto wa kupanga. Tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi wetu wa Nyeri Martin Munene ambaye atatupasha mengi kutoka kaunti hiyo.
Naam, asante sana Babu, na bila shaka kama ulivyosema, basi hapa ni katika kaunti ya Nyeri na tuko katika eneo la majengo kama unavyoona nyuma yangu, ambao haswa huwa ni huwa kama unavyosikia majengo huwa ni eneo ambalo linaishi watu ambao hawajajiweza sana katika maisha, lakini niseme kwamba hata hapa Kuna baadhi ya watu ambao wamechukua jukumu la kuwachukua watoto ambao sio wao ambao waliwazaa na kuweza kuwalea. Na hii leo nataka nizungumze na jamaa ambaye nimempata hapa. Yeye aliweza kumpata mtu tu rafiki, na ule mtu alikuwa bahati mbaya hakuwa na mahali pa kukaa, na akaweza kumleta nyumbani na ameweza kukua naye kama ndugu. Na tuweze tu kuzungumza na yeye na baadhi ya watu hapa tuweze kujua swala hili la mtu kuweza kuchukua mtoto na kumlea na kuishi naye na si mtoto ambaye yeye alimzaa, wanaichukua vipi? Na tuzame tu ndani tuweze kuzungumza. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe ni nini iliendelea hadi ukajipata na mtu ambaye si ndugu yako wa kuzaliwa naye nyumbani.
Kwa majina ni Moses Monene Mathenge. Niliweza kupatana na kijana ambaye huitwa Vincent Karidebarin, tukisoma na yeye pale shule ya upili ya Rware. Tulikuwa katika kidato cha tatu ambapo niliweza kujua hana wazazi. Alikuwa anataabika, hana pahali pa kulala, na mimi nilikuwa na nyumba ambayo nilikuwa naishi peke yangu. Nikaongea na wazazi wangu, tukaagree kuwa anaweza kuja akae pamoja nasi mpaka amalize shule yake.
Naam. Na sasa wewe ulipomleta pale nyumbani, labda watu wa kijiji, wazazi waliweza kuchukulia jambo hilo vipi, haswa ukizingatia si mtu ambaye walikuwa wanamjua ama mtu ambaye wamemzaa wao?
Wazazi wako wana shida, wazazi walimkubali, lakini huku kwa community kidogo ulikuwa unaona anatatizika kukaa na watu, kwani watu wengine walikuwa wanamuona si wa kabila lao. So wakati kwa wakati ungempata kama si yuko na yeye amelala tu nyumbani, lakini nikiwa na yeye sasa community na accept, na sasa na blend yeye na community. Lakini wazazi walimuitikia mpaka akaweza kufika pahali pa kubadilisha jina.
Naam. Sasa aliweza kubadilisha jina, labda sasa akapata jina gani na labda sasa yuko wapi?
Sasa tunapoongea hivi ako katika chuo kikuu cha Nairobi, huko ndiko anafanya masomo ya ukulima. Aliweza kubadilisha jina lake la mwisho na kulifanya liwe la babangu. Kwa hivyo kwa kubadilisha jina aliweza kuwekwa katika wale watu ambao watarithi nini mali ya babangu.
Naam.
Yeah.
Na wewe kama ndugu unahisi vipi haswa ukizingatia umesema mambo ya kurithi, wewe unachukulia jambo hilo vipi?
Mimi kwangu sina shida na yeye kurithi mali ya babangu, kwani pia mimi ni kijana mdogo natafuta mali. Niko na uhakika hata nikimpea kitu kidogo asaidike, nitaweza kutafuta zingine na niiple zenye amechukua, na Mungu atanibariki.
Naam, asante sana. Na niweze tu kuzungumza kwa kifupi na mtaalam ambaye anasema yeye ameweza kufanya kazi na watoto haswa katika shirika ambalo linawalinda watoto ambao hawana makao, na tuweze tu kujua katika eneo hili la Nyeri changamoto haswa zikikuja ama changamoto za mtu akitaka kuchukua mtoto ni ipi, na labda watoto wengine tunaona pale wamekaa kwa muda mbona. Anataka uniambie unaitwa nani na utueleze haswa tu vile jinsi tulivyosema. Basi wewe kama mtaalam ambaye umefanya kazi na watoto, shida iko wapi ama matatizo ambayo kaunti ya Nyeri haswa katika eneo hili, changamoto za watu wakitaka kuchukua mtoto ni zipi?
Kwa majina naitwa Anthony. Mwanzo niseme watu ambao wana adopt hawa watoto, ya kwanza hawana ile information ya kutosha kuhusu hiyo process ya kupata hawa watoto. Ya pili, ile changamoto yenye tumeona kubwa sana ni ati watu wengi wakitaka kuadopt watoto wanachukua wale watoto wadogo. Kwa hivyo kuna umri ambao wanabaki kwa zile children's home na mwishowe wanabaki hawana familia ambazo wanazaita familia. Kwa hivyo kama watu wangeweza kuelimishwa, wajulishwe vile wanaweza chukua wale watoto kwa umri wowote ule, kwa sababu hawa watoto pia wanahitaji haya mapenzi ya familia, ya wazazi na hata kuwa na ndugu na dada.
Naam. Na labda tu tukimalizia kwa idadi ya watu ambao wanafika pale, unaona ni kwamba watoto ambao nyinyi mnawapokea na watoto ambao watu wanafika kuwachukua, idadi ile iko vipi? Ni wapi wengi?
Wale wanabaki kwa hizo institution ama hizo children's home ndio wengi, kwa sababu wanakosa watu ambao wanawachukua, kwa vile wengi watakuja waseme wanataka mtoto mwenye ako chini ya miaka 3 ama miaka 2, lakini kwa hivyo mtoto yote mwenye ako na miaka 5 kwenda juu wanabaki bado kwa ile institution. Kwa hivyo ni changamoto pia kwa wananchi waweze kujua wanaweza chukua pia watoto wako na hiyo miaka iko juu.
Naam. Naam, na tukimalizia, ukiniruhusu tu swale, aniweze tu kuzungumza na mkazi ili tuweze kujua yeye kama mtu ambaye ako hapa Nyeri, yeye anaweza chukua jukumu la kumchukua mtoto na kumlea, ama pia watu hapa wanachukulia swala hilo vipi? Anataka tu kwa kifupi uniambie unaitwa nani, na wewe uniambie kama najua yeye ni kiongozi tu katika eneo hili. Labda wewe unaona watu wanachukua watoto ambao wanawalea na sio wao vipi, jamii inawachukulia vipi?
Naitwa Patrick Maina, najulikana kama Menja. Sasa wale watoto wanakaa ama wale wanakuwa na wazazi ambao sio wao, sisi kama wanakijiji tunawashukua kama wazazi wa ile boma. Kwa hivyo sisi kama wanakijiji hatuwadhulumu wale watoto, kwa sababu hata hapo tunapokuwa na kitu ama kitu tunagawia jamii, Ule mtoto tunamgawia kama mtoto wa ile jamii. Kwa hivyo tunamchukua kama mmoja wetu.
Na labda huko kuna watoto ama kuna especially ama haswa wamama ambao labda hawawezi kufunga mimba, hawawezi beba watoto. Jamii inawachukulia vipi haswa wakiona wameweza kuleta watoto wengine?
Tukiona wazazi kama hao ama wamama kama hao wamelete hao watoto, tunawashukuaga kama mmoja wetu amelete mtoto. Kwa hivyo hatumchukui kama mtoto ambaye si yeye amemzaa. Tunamchukua kama yeye ndiye mzazi wake, kwa sababu yeye ndiye anamlea, mahitaji ya yule mtoto ndiye anamsaidia. Kwa hivyo yule mtoto tunamuonyesha yule ndiye mzazi wake.
Tukimalizia, wewe kama binafsi, wewe unaweza mchukua mtoto umlee na ni mtoto si wako?
Ninaweza chukua, isipokuwa sisi kama wale watu tunaishi mahali hapa ni wale watu ambao hatujiwezi, kwa sababu unaona tunakaa kwenye slums, tunakaa kwenye kijiji. Lakini kama ningekuwa na uwezo mdogo, naweza nikachukua mtoto na nikamlea, kwa sababu mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Asante. Haya tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Nyeri na haswa katika kijiji duni ama makao duni haya ya Majengo katika kaunti hii ya Nyeri. Na niseme kwamba jambo ambalo jamaa huyu amesema ni kwamba haswa utakuta watoto hata ukizunguka huku mitaani utakuta watoto ambao wanazunguka kule, haswa ukiona ni watoto ambao umri wao umepita miaka 5, na ukiuliza saa zingine unasikia wakisema wao walikuwa mahali katika eneo watoto wanaishi, lakini wakaweza kupotea. Kwa maana yake hakuna mtu ambaye aliweza kufika pale na kutaka kuwabeba. Basi inakuwa ni changamoto katika eneo hili, watu wanataka kuchukua watoto ambao ni wachanga zaidi ili labda waweze kwenda nao na waweze kuwafunza jinsi wao kama familia ama kama ile jamii wanavyoishi. Lakini kama ulivyosikia, kuna jamaa ambaye aliweza tu kujiunga na familia akiwa mtu mzima, umri wa miaka 16, na sasa aliweza kuwa kama mmoja wa ama mmoja kati ya familia ile. Kutoka kwangu sina la ziada, nikiwa kaunti ya Nyeri, nikirejesha studio, mimi ni Martin Munene.
Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri.